Aliyenifia nitoke dhambini, alisema, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Ni Mwokozi aliyenifia nitoke dhambini, alisema, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Dhambi zangu zilichukuliwa, deni zangu zote zililipwa, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Deni zangu zote zililipwa, deni zangu zote zililipwa, wote waliomwamini Yeshua anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Injapo ningekuwa masikini, injapo ningekuwa mkosaji, neno la furaha la Mwokozi linao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Na sina shaka nitamwamini yeye ajaye kwake hatupwi, amwaminiye tuna mbali tunaye uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Yeshua anao uzima. Haleluya! Jina la Yahweh litukuzwe. Nawasalimia katika jina la Yeshua Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu. Ninamshukuru Baba kwa kuwa amenipa nafasi nyingine ya kuweza kunena nawe mahali popote ulipo. Wewe ambaye unayenitazama, wewe ambaye unayenisikiliza, hebu na chukue nafasi hii kukushukuru kwa sababu umetenda jambo nzuri. Ninaitwa Pastor Richard Njoroge wa Mutura. Nina hudumu na kusanyiko la Messianic Assemblies of Yahweh. Niko sehemu za Kasarani Mwiki. Nampenda Masihi kwa sababu alinifia, ninampenda kwa sababu aliniokoa na amenidumisha hadi siku ya leo. Ninakiria kwamba yeye ni mwokozi wa maisha yangu, ni mfalme, ni kiongozi, ni mchungaji wa maisha yangu. Ninasikia kwamba nitamtumikia siku zote za maisha yangu, nikiendelea kumwomba ya kwamba anisaidie ili niweze kuendelea katika safari hii ya wokovu. Masaa haya ninataka kuzungumza machache kuhusu Pasaka. Tuko msimu wa Pasaka na wengi tunajua hivyo. Tunajua ya kwamba wakati huu ni wakati wa Pasaka. Ni wakati tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake Mwokozi wetu ambaye anaitwa Yeshua Hamashia. Ningetaka tu tuseme machache, ni kwa sababu sina muda mwingi na ningetaka nilete ujumbe kwako. Ninataka kwanza tusome kitabu cha Kutoka ambacho kitatuonyesha kwamba Pasaka Ilianza wapi? Pasaka ilianza wakati gani? Ni kitabu cha Kutoka 12 aya yake ya kwanza. Tuendelee hapo, nitaweza kusomewa hapa na msomaji. Tusome Kutoka 12.
Kutoka 12 kuanzia 1 hadi 7, maandiko inasema, Yawe akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mstari wa 5, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla.
Haleluya.
Amen.
Tumesikia kwamba huyu ni Yawe baba yetu, akanena na Musa na Haruni akawaambia ati ya kwamba huu ndio utakuwa mwezi mwanzo wa mwaka kwenu, yani mwezi wa kwanza wa mwaka. Yani hapo ndipo mwaka unaanza. Walikuwa hapo Misri wakiwa Wanaisraeli wakiwa bado wao ni watumwa. Na sasa Musa ameenda kuwakomboa kutoka katika hali ya utumwa. Sasa Yawe akanena na Musa akamwambia, huu mwezi siku ya 10 mtamchukua mwanakondoo, atatolewa katika zizi, mwanakondoo wa mwaka mmoja ambaye hana ila, ni msafi, mwanakondoo wa mwaka mmoja. Na atakapotolewa, atakapotengwa na wakondoo wengine, atawekwa hadi tarehe 14 jioni. Hapo ndipo atakapochinjwa tarehe 14 jioni. Na wakashauriwa, wakaambiwa watamchinja kwa njia gani. Na baada ya kumchinja wakaambiwa ya kwamba mtapaka damu katika mimo ya milango yenu. Wakaelezewa vizuri sana, kwa sababu Yawe wetu ni wa mipango mizuri. Wakaambiwa ya kwamba utapaka kizingiti cha kwanza na cha pili, na pale juu utapaka damu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huo usiku ndio malaika wa kifo alikuwa anakuja kuua firstborn ama wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, na yule yeyote ambaye hakupaka damu katika mimo ya mlango wake. Malaika wa kifo aliingia na akaua wazaliwa wote wa kwanza, lakini yule ambaye aliyepaka damu katika mmo wa mlango wake, yeye malaika akaruka, malaika wa kifo akaruka, ikaitwa Passover. Ikawa sasa amepass over hiyo damu, hakukupatikana kifo. Baba atukuzwe sana.
Amen.
Hakukupatikana kifo kwa yule yote ambaye alitii sheria ambayo Musa alipewa na baba wetu Yawe, ya kwamba mpake damu katika mimo ya milango yenu. Malaika wa kifo hakuingia. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Hapo ndipo Pasaka ilianza. Baba atukuzwe sana. Kwa hivyo nataka tuende haraka kidogo, tuingie katika kitabu cha Walawi, Leviticus 23.
Haleluya.
Tusikie pia kama hilo jambo limezungumzwa mahali pale. Leviticus 23, hebu tuanze tu pale mwanzo.
Kitabu ni cha Walawi 23 kuanzia 1, maandiko inasema, kisha Yawe akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Yawe ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu.
Yes. Yes, ndio. Ndio. Hebu simama hapo kidogo. Yawe akarudi pia kwa Musa akamwambia, sikukuu za Yawe si za binadamu. Sikukuu za Yawe Ambazo mtazipigia mbiu ndizo hizi sikukuu za Yawe. Unajua sikukuu ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ya kwamba ni sikukuu ambazo Yawe mwenyewe, siku ambazo Yawe mwenyewe ametenga, si mtu, yeye ametenga na akawaita mzipigie mbio muje kwake mkutane na yeye. Endelea kusoma.
Mstari wa 3 unasema, mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Nasema nini? Yes. Ndiyo. Kusanyiko takatifu.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Yawe katika makao yenu yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 4, sikukuu za Yawe ni hizi.
Mstari wa 4. Ndiyo. Hebu kidogo hapo nizungumze kidogo kwa sababu hapo tumeambiwa ati sikukuu ya kwanza ni Sabato. Siku sita tutafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato takatifu. Siku takatifu. Siku hiyo ni ya Yawe, hiyo ndio sikukuu ya kwanza yake. Haya, akaendelea aya ya 4 akasema sikukuu zangu ndizo hizi. Endelea.
Sikukuu za Yawe ni hizi, ni makusanyiko matakatifu
Ndio. Ati ni makusanyiko matakatifu. Sikukuu zake ni makusanyiko matakatifu.
ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
Hayo makusanyiko matakatifu tutayapigia mbiu wakati wake ukifika. Endelea.
Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni,
Ndio. Mwezi wa kwanza siku ya 14 jioni.
ni
Nataka niseme jambo hapa ya kwamba huu ndio mwezi wa kwanza wa Biblia ambao unaitwa Abib. Mwezi wa kwanza wa Biblia unaitwa Abib. Wachana na ile January, kwa sababu hiyo ni ya Murumi. Hii sasa tunasema mwezi wa kwanza wa Biblia ambao unaitwa Abib ndio huu leo ni siku 14, siku ya 14. Hiyo siku ya 14 itakuwa nini?
Pasaka ya Yawe.
Ni Pasaka ya Yawe. Endelea.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Yawe ya mkate usiotiwa chachu.
Ndio. Ndio.
Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
Yes.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Lakini mtasongeza sadaka kwa Yawe kwa njia ya moto siku 7.
Ndio.
Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Yes. Kwa hivyo Yawe amerudi tena kwa Musa katika kitabu cha Leviticus, Walawi 22 na 3, ukianza hapo mwanzo. Akamuelezea kwa sababu yeye ni wa mpango mzuri, angelitaka watu wake wakae katika mpango wake. Siku sita zikiisha, siku ya saba ni ya Sabato. Alafu baada ya mwaka kuisha, tunapoanza mwaka, siku ya 14 ni Pasaka. Baba atukuzwe sana. Kwa hivyo tumeelewa hapo vizuri ya kwamba haya ni maagizo ya Baba wetu.
Amen.
Nataka turuke twende katika kitabu cha Luka, ikiwa ni Agano Jipya. Agano Jipya tusikie iliendelea namna gani. Kitabu cha Luka ni Injili ya Luka, na tunajua vizuri ya kwamba Luka ni mmoja wa wale ambao ni wanafunzi wa Yeshua, ni mitume ambao waliachwa wametumwa na Mwokozi wetu, na walitembea na yeye, walikaa na yeye, wakafundishwa na yeye jinsi watakavyoendelea baada yake yeye kuondoka. Baada ya Yeshua kuondoka, akawafundisha, akawaonyesha njia vile watakavyokuwa wakiendelea na vile injili hii wataihubiria mataifa yote. Hebu tusome katika kitabu cha Luka hiyo 22 tukianza hapo moja.
Luka ni 22 kuanzia 1, maandiko inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Ikakaribia.
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Ndiyo. Yes.
Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka Akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ndio.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Ndio. Rudia hapo tena. Ikafika.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kumchinja Pasaka.
Ndio. Ilipasa kumchinja Pasaka. Endelea.
Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Ndio. Akasema nini? Ndio. Ndio.
Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye.
Ndio. Ndio.
Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni, nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu?
Ndio.
Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Mstari wa 14.
Ndio.
Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye.
Ndio. Hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye pamoja na walioandamana naye. Endelea.
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi
Ndio. Nimetamshika, underline that. Nimetamani sana kuila Pasaka pamoja nanyi. Nimetamani sana kula Pasaka, underline. Endelea.
kabla ya kuteswa kwangu.
Kabla ya kuteswa kwangu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Elohimu.
Ndio.
Akapokea kikombe, akashukuru,
Akapokea kikombe akashukuru, akasema ndio.
akasema, toeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Elohimu utakapokuja.
Ndio. Ndio.
Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu,
Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapatia, akasema nini? Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kikombe nacho
Kikombe nacho.
vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Yes. Ndio. Ndio.
Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo?
Ndio.
Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani aliyehesabiwa kuwa mkubwa.
Ndio. Yes.
Akawaambia, wafalme wa mataifa hutawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili.
Acha tufike hapo. Tumeambiwa na Mtume Luka yale yaliyotokea, ya kwamba sikukuu ya Pasaka ilikaribia, na yeye Yeshua akiwa pamoja na wanafunzi yake wakamuuliza, Mwalimu, ungetaka tuandalie Pasaka wapi? Akawaambia vile watakavyofanya. Enendeni mtapatana na mtu amebeba mtungi wa maji, na huyo mtu mtamfuata na mtamuambia awaonyeshe nyumba cha wageni. Na hicho chumba walipoonyeshwa, wakaweza kuandaa Pasaka mahali pale. Walipokuwa mezani, Yeshua alichukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa, akawaambia, huu ndio mwili wangu. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Ninataka tusome andiko lingine, ni kwa sababu ya muda. Tuangalie katika kitabu cha Yohana 6 Yohana 6 hapo tusikie alinena maneno yapi katika Yohana 6. Aliwazungumzia wanafunzi wake maneno gani? Alijaribu kuzungumza nini kuhusu mwili wake na damu yake? Tusikie hapo.
Yohana 6 mstari ni wa 47 kuendelea. Maandiko inasema, amin amin nawaambia,
Yeye Yeshua mwenyewe amezungumza maneno magumu sana. Wakati anaposema amin, ni kusema hakika hakika, uamini uamini kabisa ya kwamba
yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
yule aaminie yuna uzima wa milele.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Ndio
Baba zenu walilia wana jangwani wakafa.
walikula mana jangwani wakafa.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife.
Ndio, ndio,
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
ndio, ndio,
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
ndio, ataishi milele.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ni mwili wake Yeshua. Anatoa chakula hiki ambacho ni mwili wake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ya uzima wa ulimwengu.
Oh, haleluya.
Amen.
Anatoa mwili wake ili ulimwengu wote uwe na uzima katika yeye, uwe na uzima katika Masihi Yeshua. Na hicho ndicho anasema ndicho chakula ambacho anatoa, anatupatia. Endelea kwa kusoma.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
Wayahudi wakashindwa, wanasema nini?
awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake?
Huyu mtu awezaje kutupatia mwili wake sisi tule?
Basi Yeshua akawaambia, amin amin nawaambieni,
Yeshua akasema nini? Amin, amin nawaambieni. Sikia, amerudia tena. Amin, amin nawaambieni,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamna uzima.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Msipoula yule ambao aliwapatia pale akina Luka, akina Yohana, akina Mathayo, mitume wake, akawaambia toeni mle, huu ndio mwili wangu. Sasa hapa katika kitabu cha Yohana anazungumza ya kwamba asiyeula mwili wangu na kunywa damu yangu hana nini?
Hana uzima.
Hana uzima.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele.
anao uzima wa milele.
Sisi zote twatamani huo uzima. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele. Nami
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
maneno matamu sana. Ati yeyote ambaye anayekula mwili wa Yeshua na kunywa damu yake ana uzima ndani yake. Na ya kwamba Yeshua atakaporudi atamfufua, hata kama tutakuwa tumekufa, hata kama hatutakuwa katika uhai huu, tuna uhakika ya kwamba Yeshua atatufufua.
Mstari wa 55 inasema, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli
Yasema nini? Kwa sababu mwili wake aliopeana kwetu sisi ni chakula cha kweli,
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
nayo damu yake ndiyo kinywaji cha kweli.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Ndiyo ba? Yes. Nami hukaa ndani yake.
Kama vile Baba aliye hai
Kama vile Yawe Baba alivyo hai,
alivyomtuma mimi,
alivyotuma Yeshua.
nami ni hai kwa Baba.
Na mimi Yeshua anasema ya kwamba ako hai kwa Baba, kadhalika
Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
nasi tunapokula mwili wake ambaye ni Yeshua Masihi, tunakula mwili wake, tunakuwa hai kwa ajili ya Yeshua. Endelea.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Kwa sababu Yeshua alishuka kutoka mbinguni akaja ili atoe mwili wake aokoe ulimwengu, anasema ya kwamba hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
si kama mababa walivyokula
Yeye si kama ile mana, sio kama yale mana ambao baba zao zetu walikula wakafa.
wakafa. Bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Lakini yeyote anayekula hicho chakula ataishi milele.
Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Ndio. Kapernaumu. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Ni upendo wa namna gani huu ambaye Yeshua mwenyewe ameshuka kutoka mbinguni, amekuja hapa ulimwenguni atuokoe sisi. Na akatoa uhai wake, akatoa mwili wake kwa ajili yetu. Jina la Baba litukuzwe. Ninataka tusikie ushuhuda wa mtume mwingine ambaye huyu mtume alikuja baada ya hawa wengine. Tunamjua anaitwa Saulu ama Paul. Na huyu Sauli yeye mwenyewe hakutembea na Yeshua. Hapana, Sauli hakutembea na Yeshua. Sauli yeye kwanza ndiye alikuwa mtesi wa watu wa Yawe. Mitume waliteswa sana na Sauli. Hata wakati Stephen anapigwa mawe, Sauli ameketi pale na manguo zimewekwa kwa miguu yake. Sauli alikuwa ni mtesi wa watu wa Yawe. Lakini sasa ya baada ya kubadilika, kuna maneno hapa anazungumza, na ndio ningetaka tusikie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:23. Tuendelee hapo kidogo.
Wakorintho ni wa kwanza 11 kuanzia 23, maandiko inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa
Ndio. Hebu sikia. Kwa sababu yeye ni mwokozi wetu, Bwana wetu, alimtokea Yeshua, akamtokea Paulo, akamtokea, akamwambia, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana, kwa Yeshua, yale mimi nilifanya nini?
niliyowapa nanyi,
Niliyowapatia nyinyi.
ya kuwa Bwana Yeshua usiku ule ule aliotolewa alitoa mkate,
Ya kwamba huo usiku aliyoshikwa alitoa mkate.
naye akiisha kushukuru akaumega,
Baada ya kushukuru akamega ule mkate, akasema nini?
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Underline hapo hapo, kikombe hiki ni agano jipya. Soma.
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Katika damu yake. Unajua hakuna agano ambayo haina damu. Kila agano lazima iwe na damu. Na sasa anasema ya kwamba sasa ile agano ya kale, yule mwanakondoo aliyekuwa anachinjwa kuanzia pale Misri, wana wa Israeli wakaendelea kumchinja mwanakondoo tarehe 14 mwezi wa kwanza, ikiwa ukumbusho ya kwamba hii damu ndiyo ilitukomboa kutoka pale Misri baada ya wazaliwa wote wa kwanza kuuawa na yule malaika wa kifo. Sasa wakawa wamekumbuka hiyo miaka yote ya kwamba tarehe 14 mwezi wa Abib, hapo ndipo damu ya mwana kondoo iliwakomboa wakatoka katika utumwa wa kule Misri. Sasa wakakombolewa, wakawa huru. Sasa hii nayo ni agano jipya. Ndio maana nimekuambia kwamba uandarai pale ya kwamba hii ndiyo agano jipya ninayoagana nanyi kwa damu yangu. Agano jipya. Kwa hivyo hakuna kuchinja tena. Hakuna ile agano sasa ile ya kale ilikuwa ya kuchinja mwana kondoo, kwa sababu sisi hatukombolewi kutokana na utumwa wa Misri, lakini tunakombolewa kutokana na dhambi zetu, ambazo hizo dhambi, cha kutuosha dhambi zetu, cha kututakaza sisi dhambi zetu, ni yule mwana wa Yawe aliyeshuka kutoka mbinguni, akafa, akateswa, akaja akateswa, akafa, akasulubishwa juu ya mti ili sisi tupate wokovu. Ndio maana anasema hii ndiyo damu ya agano jipya ninaweka kwenu. Soma.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ndiyo hiyo. Wakati wote tutakapokuwa tumeishi, tufanye hivi, kunywa hii damu yake na kula mwili wake, ikiwa ukumbusho wake yeye mwenyewe. Endelea kusoma.
Maana kila mulapo mkate huu na kunywea kikombe hiki
Kila wakati tunapokula mwili wake na kunywa kikombe hiki cha damu yake,
na kunywea, mwaitangaza mauti ya Yeshua
kuna jambo tunafanya, tunatangaza mauti yake hata atakapokuja.
hata ajapo.
Tunatangaza mauti yake ya kwamba Tumekubali ya kwamba kuna yule ambaye alikuja kutoka mbinguni akafa kwa ajili yetu. Tunatangaza mauti yake hadi wakati atakapokuja. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Kuna watu wengine husema ya kwamba ati kwa sababu tumeambiwa ya kwamba tukifanya hivi tunatangaza ukumbusho wake ama kifo chake. Na ningetaka wengine wanafanya kila wakati, ukistukia unafikiria kila wakati, Ukisikia ni Sunday hii, ukisikia ni hiyo, tukikutana mahali tunataka. Lakini niulize swali moja ya kwamba tuko na birthdays ama tuna wakati hata wengine wanakumbuka watu wao waliokufa. Kuna vile unaweza stukia ukisema ya kwamba tunakumbuka mtu alikufa, siku na ile date ambayo alikufa. Wacha hivyo, nikurudishe hapa ni ukumbuke ya kwamba hili ni jambo liko na tarehe yake. Kwa hivyo wakati wa kula mwili wake na kunywa damu yake ina tarehe yake, tarehe 14 jioni. Nikurudisha mahali pengine, ndugu yangu, dada yangu. Wakati aliposhikwa, akashikwa usiku, akalala akiteswa, akashinda akiteswa, akasulubishwa saa 6. Neno linasema wazi ya kwamba kuanzia saa 6 kukawa na giza dunia, ulimwengu wote kukawa na giza. Saa 9 akakata roho. Hiyo saa 9 pasia ya hekalu ikapasuka kutoka juu hadi chini. Kumaanisha nini? Ya kwamba hakuna sasa ule ukuhani wa mbeleni uliokuwa unaendelea, sasa umebadilika. Pasia ikapasuka. Akakata roho, akasema yote imekwisha. Yote imekwisha. Dhabihu zilikuwa zinatolewa saa 9, masaa ya jioni saa 9. Na yeye ndiye sasa amekuwa mwanakondoo huyo wa kuchinjwa jioni, wa kutolewa dhabihu masaa hayo ya saa 9. Kwa hivyo yeye akawa yeye ndiye mwanakondoo ambaye amechinjwa na Israeli kote, kwa sababu ya vile kulivyokuwa, hakukuwa na dhabihu ilitolewa siku hiyo. Hata huyo Pasaka hakuchinjwa, kwa sababu Pasaka already ambaye ni mwokozi wetu amechinjwa. Jina la Baba lipewe sifa.
Amen.
Yawe atukuzwe sana.
Amen.
Neno lake ni nzuri, neno lake ndio uzima kwetu. Tukubali kufuata neno lake tupate uzima. Jina la Baba lipewe sifa.
Amen.
Nafikiri nitakomea pale, tutaongea tena wakati mwingine, pengine tutazungumza kuhusu idi zingine, kwa sababu idi za Baba ni nyingi. Kuna idi ya Pentecost, kuna idi ya vibada, idi kama hizo. Hizo ndizo sikukuu zake Baba wetu. Kwa sasa niseme ya kwamba Yawe apate kuwabariki, awatende wema kwa kunisikiliza. Yawe wa mbinguni awainue sana.
Amen.
Nikimalizia, ningetaka tuweze kuomba nanyi na tukumbuke nchi yetu, kwa sababu tunapitia wakati mgumu, na wakati kama huu sisi huwa na sherehe kubwa sana. Huwa na sherehe kubwa sana, tunasherehekea pamoja na watoto wetu, tunaalika wageni kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kwa sasa kulingana na vile nchi yetu ilivyo, hatuwezi kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio maana nimeona ni vizuri tuweze kuzungumza na wewe kwa njia hii. Hebu tuweze kuomba na tuweze kuomba ili tuweze kumalizia. Ningetaka tusome neno ya kufunga katika kitabu cha Hesabu 6, tukianza pale 24.
Maandiko inasema Yawe akubariki na kukulinda.
Mimi nakuombea mtazamaji wangu, Yawe akubariki na akulinde.
Yawe akuangazie nuru ya uso wake
Hebu Yawe akuangalie nuru ya uso wake Yawe akufadhili.
na kukufadhili. Yawe akuinulie uso wake
Hebu Yawe akuinulie uso wake na akupatie amani.
na kukupa amani.
Najua wakati huu watu wengi tuko kwa manyumba, Watu wengine hawana amani, lakini nakuombea Yawe akupe amani. Hebu na tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, Yawe wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, twakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kunena na watu wako. Naombea huyu mtazamaji wangu, Baba wetu uweze kumbariki, uondoe roho ya uoga ndani yao. Wale wote ambao wananitazama, Baba wetu, naomba uondoe roho ya uoga, na ninaomba kama vile tumesoma kitabu cha Hesabu ya kwamba wewe ndiye utakayetulinda, tufahamu ya kwamba utatulinda na Baba wetu utaenda kutubariki. Jina lako Baba litukuzwe. Tuombea nchi yetu wakati huu tunaopitia mgumu, wakati ambao tunaogopa, wakati ambao hatufanyi kazi na biashara zetu vile huendelea kufanya. Baba, utuponyee nchi yetu, nchi yetu ipate kuponywa na wewe, na tuweze Baba wetu utuondolee hii virus, hii pepo ya virus hii utuondolee katika nchi yetu na uondoe katika ulimwengu wote, tuweze kuendelea na maisha ya kawaida, nalo jina lako litukuzwe. Kama kuna dhambi Baba wetu tumezitenda, tuomba tu Baba utuondolee kwa utukufu wa jina lako. Asante Mfalme kwa sababu umetutendea. Jina lako Baba na lipewe sifa. Neno lako nimelinena kwa watu wako Baba wetu, ukaweza kulifuata na likaweza kuzaa mazao. Katika jina la Yeshua tuomba na kushukuru.
Amen.
Hallelujah. Shalom.